In the morning of a Sunday, I was awakened by a phone call from Dave, one of his friends. He called me and he informed me about the story that Dennis was attacked. My reaction was, where is he? He said, no, he's no more. That telephone call changed my life immediately.
Brigedia mstaafu Jenerali Marcel Chirwa, balozi wa Malawi nchini, anakumbuka mawasiliano yake ya mwisho na mwanawe pindi tu alipomtumia hela kwa njia ya simu tarehe 25 Oktoba.
Because I sent him some pocket money and he acknowledged through the SMS and he said, thank you, Dad. So I said, you're welcome. That was the last transmission I had with him.
Dennis Chirwa aliuawa kwa kudungwa kisu mara 7 katika kijiji cha Manjiri, eneo la Tigoni, kilomita 1 hivi kutoka chuo kikuu cha St. Paul's.
The last transmission he had was 12:23, 12:35, sorry, so something to 1. And judging from the phone call he made to his friend at quarter to 1 or thereabout, and the second phone call he made was after 1. So the attack must have been carried out after 1 a.m.
Kulingana na polisi, Dennis alishambuliwa mita 15 kutoka hapa, lakini na majeraha yake akaweza kutembea hadi mbele ya lango hili ambapo inasemekana kwamba alililia usaidizi lakini hakuna aliyemjibu, na hapa ndipo alifariki.
Kitu mwendo saa 6 saa 7 ya usiku hivi nilisikia mtu akiscream nje akilia, "I'm not a Kenyan, mi sio Mkenya, mi sio Mkenya." Sasa sikujua ni nani, nikafikiria ni hawa ma student wenye wanaishi hapa ndani, maybe amerudi ako drunkard ama ni nini, sikujua. Nikatoka nichungulia, sikuona mtu.
Alikuwa ameuliwa kinyama, sema alikuwa ameuliwa kinyama, manake huko ungetamani kuona huo mwili mara mbili tatu. Kwa amedungwa visu vingi sana.
Naibu chansela wa chuo alichokuwa Dennis, Profesa Joseph Galgalo, kupitia barua pepe amesema kuwa, nikinukuu, katika siku ya mkasa nilitoa taarifa yangu kwa baadhi ya vyombo vya habari vikiwemo runinga ya Citizen. Sina lingine la kuongeza zaidi ya hayo. Mwisho wa nukuu. Tarehe 26 Oktoba, Profesa Galgalo alikashifu mauaji ya Dennis, lakini hakugusia iwapo Dennis alikatazwa kurudi chuoni au la.
The student was away from the university, so this morning we woke up to this very sad news. Details are still sketchy. Police have taken charge of investigation, and we really want to know what really happened and who is responsible for this heinous crime.
It is surprising that the university has not come back to me. Not only coming back to me with the information, but coming back to me to say condolences.
Watu watatu wametajwa kukamatwa na kuzuiliwa huku uchunguzi ukiendelezwa kubaini iwapo mashtaka yatafunguliwa. Lakini msemaji wa polisi Zipporah Mboroki ametofautiana na kauli hiyo na kusema hakuna yeyote amekamatwa.
So far, 10 people have recorded their statement in regard to his death and his mobile phone. We have taken it to the Safaricom so that we can retrieve the data and to see the last people whom he communicated with so that we can be able to come up with the investigations and the findings of the case. So far, there's no arrest which has been made.
Ndoto ya Chirwa ambaye alitarajia kuwa mwanahabari maarufu imezimia akiwa katika ziara ya kutafuta elimu hapa nchini. Familia ikiendelea kuomboleza kifo chake, ikimkosa na kutumai ukweli utadhihirika. Ni lini wauaji wa Dennis watabainika? Haki itapatikana lini? Sam Gituku, Citizen, Nipashe.